Karibu tena katika channel yetu. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, pia bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni yake. Okay, siku ya leo naenda kuelekeza namna gani unaweza ukaziweka hizi link hapa katika description yako ya YouTube zikiwa na icon, kama inatokea Instagram, kama inatokea WhatsApp, Facebook, iwe na icon yake pia. Basi hatua ya kwanza ambayo unatakiwa uifanye, nenda katika app ambayo ni Play Store, bonyeza, andika YouTube Studio. Ya, andika YouTube Studio. Baada ya hapo search, ikishakuja utaiona sasa. Kama ni imeandika update, ina maana ipo kwenye simu yako, lakini haijawa katika muundo wa kisasa. Kwa kama ni update, uifanye update. Kama haukuwa nayo basi install hiyo application. Kama unayo basi utaenda kuelekeza mbele nini cha kukifanya. Kama hauna, install YouTube Studio. Kama unayo, subiria hatua ambayo nazoenda kukuelekeza hapo mbele. Okay, wale wa ku update au una install, unaisubiria mpaka itakapomalizika kabisa yenyewe kufanya hizo process zake. Okay. Ikishamalizika itakuandikia open hapa pembeni, utaiopen. Ukisha open ita log account yako automatically ya Google ambayo ndo YouTube yenyewe ambayo unaitumia. Utakachokifanya, utaenda sehemu imeandikwa dashboard, ya dashboard. Baada ya hapo utaenda huko juu kwenye picha yako huko juu, utakliki. Baada ya hapo utaenda kwenye kimshale kimekaa kama peni cha kuandikia, utakliki. Baada ya hapo utashuka sehemu imeandikwa links, kwa chini yake wameandika add links, unaona, utakliki hapo. Baada ya hapo utaenda add link hapa chini. Baada ya hapo utaandika title ambayo hiyo link labda inatoka wapi. Kama ni Facebook utaandika Facebook. Baada ya hapo utapaste hiyo link sasa. Unaona? Kwa mfano link ya Facebook utaipaste. Utaandika. Baada ya hapo utapunguza haya maneno ni wewe sasa. Unaweza ukapunguza au ukayaacha. Okay? Baada ya hapo ukimaliza utabonyeza done. Ukishamaliza gusa done. Baada ya hapo save hiyo link hapa juu kwenye kusave. Baada ya hapo rudi tena kama una link nyingine. Nenda hapa hadi pia rudia process. Kama ni link ya Instagram andika Instagram. Baada ya hapo paste hiyo link hapa chini. Ukishai paste unaweza ukaipunguzia maneno pia, ikabakia labda hapa si lanwiz underscore, ehe, utabakiza hapo. Baada ya hapo utasave hiyo link. Ukisha save una save na process hapo. Baada ya hapo nenda katika YouTube ya kawaida, unaona YouTube kabisa kule ni YouTube application. Baada ya hapo nenda kazicheki sasa hizo linki zimekaaje, unaona. Ukiingia hapo utakuja hapo wameandika view more hapa, more information, utakuta wameziorodhesha zile linki ambazo ulikuwa umezi save kule, unaona. Utakuta wamekuwekea kama hivyo. Kama umevutiwa na hii video, umeelewa zaidi, basi hakikisha umesubscribe katika channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata video pale ambapo ninapozipandisha kuhusiana na haya mambo ya. Na ukiwa na shida yoyote ile we niombe. Kama hapo juu ukiangalia kwenye description yangu sasa utakuta wamekuandikia WhatsApp au Instagram, nitumie message huko, mimi nitakutatulia shida.